Have you noticed habari za mbinguni zimeanza kuelezwa mbele kule kabisa, na the book that explained more about heaven is called the book of Revelation. The last book, only one book has details about heaven, and it is the last. Meaning.
Nimemsikiliza Pastor Tony Kapola mwanzo mwisho wa mahubiri yake. Nimeangalia reaction za watu kwenye Instagram, Facebook, Twitter na hapa TikTok. Wanamtukana wengi, wanamkashifu. Na nimejiuliza maswali mengi, lakini kaja kuconclude kitu kimoja. Kuna namna Wakristo haswa walokole wanaamini kwamba umaskini ni sifa, kwamba umaskini ndio kumtukuza Mungu, kwamba umaskini ndio kwenda kwenye ufalme wa Mungu, kwamba maskini atauona ufalme wa Mungu. Hapana. Mimi naamini kama ilivyo kwenye kitabu cha Mithali 10:22, mali, utajiri na dhahabu ni vya Mungu. Sitaki kuamini kwamba maskini ndiye atakayeuona ufalme wa Mungu. Hapana. Atakayefanya matendo ya kumtii, kumheshimu na kumtukuza Mungu ndio atakayeuona ufalme wa Mungu. Walokole, tuache kuamini kwamba kuwa tajiri ni dhambi. Tusidemonize utajiri na tukaufanya umaskini kuwa ni utakatifu, na kwamba tunapohubiriwa kwamba tunakwenda mbinguni tukaacha kuishi maisha hapa duniani tukiwaza maisha ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni moyo wako, utakatifu wako, unavyomtumikia Mungu, kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, ndio kutakapoamua namna utakavyokwenda mbinguni. Lakini tuache kudemonize utajiri. Naamini kuwa kama tungesema kwamba kati ya umaskini na utajiri upi utakufanya uwe na dhambi nyingi, ningesema kwamba umaskini huleta dhambi nyingi kuliko utajiri. Tuache kudemonize utajiri kwa sababu umaskini sio sifa.